Dadangu, mimi nimekaa huko nikafikiria, nikaona tu nije nikuone. Naona kama mama anamuogopa baba. Kwa nini sisi tusiende kuongea na baba tukamwambia vile vitu ambavyo tunavyofikiria kuhusiana na maisha yetu, atupangie vitu vyetu ni vipi, tujue ni kitu gani ambacho kinasimama kwa ajili yangu na kitu gani kinasimama kwa ajili yako na mama pia, ili mwisho wa siku tusije tukapambana tukaje tukauana bure.
Jose, nadhani wewe unataka kuchanganyikiwa. Hivi unajua babako ametoka hapa na tumetoka kugombana muda sio mrefu. Unajua baba ameniambia kwamba yani anataka liwe liwezekanavyo wiki hii gari liweze kupatikanika kwa ajili ya Ramlitha. Hivi unafikiri kwamba baba anaweza kukufikiria wewe? Unafikiri atakujibu hayo maswali? Unajua ni kitu gani ambacho atakachokujibu? Wewe umepoteza muda wako kabisa kuja. Yaani unataka kuongea na mzee wako. Amekuwa mbogo kama nini? Hasikilize la mtu yoyote. Yaani wewe ni kama tu unapoteza muda wako.
Yaani dadangu, huoni kabisa kwamba hapa baba anachompigania ni Ramlitha tu? Hmm? Angalia huku tusije tukajidai kwamba vile huyu ni baba yetu, ukute kumbe mali amewagaia watu wengine. Dadangu, sasa hivi hatujui kinagaubaga cha familia yetu namna inavyoendelea. Mama yangu mwenyewe anamuogopa baba kama kitu gani? Sasa kama sisi hatutoungana na kwenda kumuuliza huyo mzee ni kitu gani kiko kwa ajili yetu, tukaendelea kujificha ficha namna hii, huoni tutapoteza haki zetu za msingi na tutamwacha mpita njia atakuja kuchukua kila kitu na sisi tumeketi hapa. Ndio maana nimekuja hapa tuweze kushikana kwenda kumuuliza, kwa sababu huko nje kwenyewe nimekutana na kiberenge, yaani anaongea maneno yanamtoka sio ya kawaida.
Unamaanisha nini unaposema kiberenge? Nani tena huyo kiberenge? Ramlitha mwenyewe?
Ramlitha wapi dadangu? Ramlitha hata anaweza kuongea na mimi jinsi ambavyo huyu kiberenge ameongea na mimi? Cheryl? Hapana, yule msichana ni nyoka na anajua kitu gani anachokifanya. Na unajua ameniambia kitu gani kingine? Anaweza kumfilisi baba na kumfanya kama ubao ambao umefutika kila kitu akionekana. Sisi tunajua mzee akianguka hapa, labda mali zote zikaenda kwa Cheryl, kwa sababu ameshasema kwamba mali zilikuwa ni za baba yake. Tutabaki na nini? Ina maana atakayefaidika hapa ni upande wa pili ambaye ni Ramlitha.
Jose, you have a point. Lakini namna kumwingia yule mzee ndo sijui. Yaani namna ambavyo babako alivyo. Huo ukuta alioutengeneza kati yetu sisi na yeye, sijui ni ukuta wa aina gani. Labda anataka ukuta wa kiama. Jose, tunaweza tukaenda pale, lakini mimi nakwambia ndugu yangu, tutazalilika.
Dada yangu, ni bora tukamuulize. Ni bora kudhalilika tukiwa tunadai mali zetu. Huyu mzee sasa hivi mambo yake yamekuwa hayaeleweki. Mi niko tayari hata kuweza kuiba baadhi ya nyaraka nyingine.
Sasa nikuulize, kilichokununisha ni kitu gani? Umenipigia simu haukuweza kunipata. Badala hata uulize kwamba ulikuwa wapi, ulipata changamoto gani, unanikasirikia mimi. Hivi we baba, unafikiri mimi nina muda wa kuweza kuketi na wewe na kuanza kuangalia visukari vyako vimepanda ama vimeshuka? Kwanza umekula dawa zako za visukari?
Wakati unapotaka pesa, simu yako huwa inapatikana muda wowote, lakini Anania anapokutafuta wakati akiwa na haja zake, simu yako haipatikani tena, na unataka mimi nikuulize eti ulikuwa wapi? Hivi unajua namna gani ninavyopata pesa yangu? Unaona namna gani ninavyofanya kazi hapa juu chini, alafu wewe kazi yako ni kusakanya tu, na muda ninapokupatia unakuwa una tabasamu, lakini pindi unapopokea zile pesa tabasamu linaondoka. Unafikiri kwamba mimi ni mtu umekuja kuchimba pesa hapa?
Mbona leo unaongea na mimi namna hii? Hujawahi hata siku moja kuweza kuninyooshea sauti ama kuweza kuongea na mimi namna hiyo. Ni nini shida? Umepata mwanamke mwingine? Unataka kuhamisha makazi? Eh? Umesahau kwamba mimi na wewe hatuwezi kuachana? Tulikula kiapo. Au umesahau hilo? Umechoka kuweza kunihudumia? Au unafikiri kwamba umeibiwa? Anania, mimi ni wa kwako. Kuwe na changamoto, kusiwe na changamoto. Kuwe umejinunisha, usiwe umejinunisha.
Hautonifanya mimi kama mwanaume mjinga, na sitakubali mimi kuweza kugeuzwa mjinga. For your information, inakwambia kabisa, mimi sijaribiwi. Nimekuwa mpole na nikawa nakuhudumia kama mwanamke ninayekupenda, lakini nyakati zote umekuwa uniheshimu. Najituma, nafanya kazi kwa bidii na pesa zote unachukua wewe, lakini unanionyesha madharau ya wazi kabisa. Unajua ni wanawake wangapi huko nje wanaweza kuwa na mimi, Anania? Hmm? Do you think kwamba mimi naweza kupoteza na wewe muda mrefu kiasi siku? Nilikupenda, lakini huko unakoelekea nimefikia mwisho na nimechoka.
Jamani, mbona mambo yanakuwa serious tena namna hii? Anania, yaani mimi kutania kidogo tu umeshapandwa na moto. Jamani, umesahau kwamba tunatakiwa tulipe kodi?
Kodi ya nyumba yangu ndio inayofuata tena unataka kujinunisha na kuanza kuleta visirani jamani. Sikupatikana kwa sababu chaji yangu ilikuwa, simu yangu ilikuwa imeisha chaji. Na sehemu niliyokuwepo sikuweza kuchaji. Nisingeweza mpaka niliporudi nyumbani kwenda kuiweka kwenye chaji ndipo nikakupigia.
Leo kichwa changu hakiko vizuri, nitakuomba uweze kuondoka hapa, kwa sababu hata utakachoniambia chochote sitoweza kukuelewa. Niache kwanza hasira yangu uweze kushuka, alafu utakuja kesho kutwa kichwa changu kitoke kimetulia, ili nikueleze kwa ufasaha kabisa makosa yako na vithibitisho vya makosa yako.
Vipi, umetoka kumwona mzee? Ni salama huko?
Ni salama Madonna, mbona unaonekana kama mtu mwenye wasiwasi? Kwani ulikuwa unafikiria nini katika kichwa chako?
Oh, afadhali. Manake nilikuwa nimekaa hapa na wasiwasi kweli. Yaani nilikuwa nafikiria ni kitu gani hapo wewe na mzee mnakwenda kuzungumza, na ninavyokujua wewe ulivyokuwa na hasira, basi mzee akiongea kitu chochote ambacho hakijakupendeza, shangai tena umeondoka bwana. So unajua wao unavyopenda kususa, yaani uache kazi hapa ukakae nyumbani. Lakini kama mambo yameenda vizuri, mmeongea, mmeelewana, namshukuru Mungu. Kiukweli nilikuwa na wasiwasi sana mzee alipokuita. Nilijua kuna changamoto sehemu.
Amna bwana Madonna, wala unafikiri kwamba nilienda? Amna, alikuja kuzoeza kuzungumza na mimi. Na vitu alivyokuwa anazungumza na mimi ni kuhusiana na masuala ya usafiri. Si unajua kwamba alichukua gari yangu, kwa hiyo mzee alikuwa anataka kunirudishia gari. Lakini pia kuna vitu vya ofisi ambazo tulikuwa tunazungumza, vitu ambavyo ni vya kawaida kabisa. Hakukuwa na changamoto zozote. Hata mimi mwanzoni nilifikiri kwamba kutakuwa na changamoto ama labda anawaza kutokana na yale ambayo mimi na mtoto wake tumekuwa tukigombana, lakini la sivyo, ni mambo mengine tofauti kabisa.
Afadhali aweze kukurudishia gari yako bwana. Ya kwangu mimi nimepeleka gereji na siku ngapi? Yaani imekuwa napanda daladala hapa. Angalau hata kidogo, ukiwa na gari unaweza kunidrive ukaniacha nyumbani kwangu. Nimefurahi kama uhusiano wenu sasa umeanza kurejea na mmeanza kuelewana tena. Maanake ule nyongo mkakafu aliyekaa kule ofisini ambaye anasubiri mtu aweze kufanya makosa, aweze kumlipua, atakosa chochote cha kuweza kuzungumza.
Wala hata hutakiwi kumjali, hana chochote ambacho anaweza kukifanya kwa sasa. Kumbuka mimi siko chini yake, mimi niko kwa ajili ya Sheryl, kwa niaba ya Sheryl. Kwa hiyo kazi ninazozifanya mimi haziingiliani na yeye kwa chochote kile. Kwa hiyo mimi hata nisumbue akili, lakini pia hawezi kukusumbua akili. Unafanya kazi nyingi sana, sidhani kama mzee anaweza kuacha eti mfanyakazi akapata kuonewa. Hiyo hali imeshakwisha, sio ya kipindi kile tena. Nadhani sasa hivi ni wakati mwingine.
Alafu nimesikia kwamba kesho kuna mfanyakazi mpya ambaye kwenye department yetu anakuja. Mshajua ni nani wa mfanyakazi mpya?
Hapana Madonna, lakini nadhani atakuwa tu ni mtu mzuri na ataweza kufanya kazi vizuri na sisi. Kwa hiyo sidhani kama hilo ni swala la kuwa na wasiwasi, kwa sababu baba mwenyewe ndiye ambaye alimfanyia interview.
Yaani mama yangu ulivyoniita kama vile tena unataka kunipiga vichwa. Vipi mwenzangu? Kuna shida gani mama yangu? Huko nyumbani kwako ulikotoka ni salama? Je, wanao umewacha salama? Kwangu ni salama kabisa. Hongera, naona hapa kijijini umefungua duka. Kweli umetoka huko mjini ukiwa una pesa umezikamata, ukaja kukamata na kijiji. Hongera yako mwenzangu. Manake mimi wa kwangu alienda huko mjini, akarudi na mimba, hakurudi na pesa yoyote, na amerudi pale mimi niweze kuja kumtunza. Sasa hilo silo nilokuitia hapa. Nimekuita hapa ili kuweza kuzungumza na wewe, uweze kuzungumza na mama yako, ili mama yako aweze kuzungumza na baba yako, hata ikiwezekana muweze kukaa kikao. Kikao tena mama mkubwa? Kikao cha nini jamani? Mbona nyumba yetu haiishi vikao? Kuna nini yani? Na unataka tuweze kuzungumzia nini? Ndiyo kikao. Nataka umwambie mama yako hivi. Tena nisikilize kwa makini, kwa sababu najua na wewe kichwa chako kidogo kimeyumba. Sasa nisikilize kwa makini kabisa. Mwambie mama yako baba yako ana siri ambazo amebeba. Nataka aweze kumwambia mama yako hizo siri ili kila mtu aweze kukaa huru. Na hizo siri ndizo zitakazofungua maisha ya wanangu kina Maria. Kwa hiyo tafadhali, sina muda wa kujificha, na kama ni vita mamako atatangaza, niko tayari, nimeandaa mabomu. Na kutukana tena huko huko. Hiki kikao hiki kinaonekana kikao cha moto. Mpaka mtu anakuambia kwamba kichwa chako kimeyumba, na bado tena anamtuma yule yule mwenye kichwa kilichoyumba. Haya mama mkubwa, niambie ni kitu gani unataka tukakae kikao? Mwenzetu umetuandalia hoja ya kwenda kukaa na kwenda kuongea, maanake mimi umenitoa dukani. Unaniambia kwamba kuna kitu unataka kuweza kuzungumza na mimi, ushatukana tena.
Na umesema tena umeandaa mabomu. Sasa wanataka kutulipua alafu sisi tufe kabla tujaonja mema ya dunia ama kitu gani? Ndio maana nasema wewe usikilizaji. Nimekwambia nenda kamwambie mama yako, amwambie baba yako, ndiye ambaye anatakiwa aweze kufungua hizo siri. Nimekwambia wewe kwa sababu najua yule baba yako kwa kumwogopa mama yako anaweza kutosema chochote. Nimechoka kubeba siri hizi kwa miaka mingi iliyopita. Sasa na baba yako asipomwambia mama yako, mimi nitakwambia ni kitu gani ili uweze kwenda kumwambia mama yako. Lakini kwa sasa mfikishie mama yako huo ujumbe, ni vizuri akajua. Sidhani kama kuna haja tena ya kuficha mambo. Yaani matishio tunayopata sijui kitu gani hiki kitakuwa jamani. Ile nyumba kila siku inaekaeka. Tumetoka kwa mtoto asiyejulikanika yuko wapi, katupwa sijui mtoni, sijui kwenye kidimbwi, sijui kitu gani. Sasa tunaingia kwenye siri mpya. Siri gani hizi jamani? Mpaka huyu mama yani kavaa kibwebwe na alivopauka, yani utasema hajapaka mafuta ya mwaka mzima. Jamani, si akajipake huyu mafuta, hata ya ng'ombe yanaweza akajipaka. Makubwa haya. Na haya, ngoja nifikishe ujumbe mimi tena ninavyopenda eka eka. Napenda kuona watu wamechambuka chambuka, yani kumechangamka.
Yaani madani mimi nikamwambia Kiriki. Nikamwambia Kiriki nina watoto wa nje jamani. Si atanipiga taekwondo. Sina nguvu za kuweza kupigana na Kiriki. Yaani mimi mwenyewe nahitaji nguvu za kuweza kuzungumza. Sasa nikapata kutetemeshwa tena jamani. Yule mwanamke jamani, mbona amenipa wakati mgumu? Tena ananiambia masaa 24 niwe nimesema. Anamjua Kiriki vizuri. Namna alivyompiga dada yangu akasambaratisha kioo kikasumburuka. Yaani na mimi tena nikapigwa taekwondo. Mayo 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 mimi jamani.
Jamani we dada, kwani ulitumia dawa gani? Yaani mimi nilivyokaa na huyo Mangungu hakuna chochote ambacho niliambulia. Labda kope tu za bandia ndizo nilizopata. Lakini mwenzangu wewe umekaa na Mangungu muda mfupi, lakini umeweza kufunguliwa mpaka duka. Sikuwahi hata siku moja kuweza kuwaza Mangungu anaweza kumfungulia mwanamke mwingine kitu cha thamani kama hiki. Mimi nimeishiwa tu kupewa hereni za 500 na hivyo viunga, mchele, sukari, mafuta, basi. Wenzangu nyinyi mnatumia nini?
Naona umeamua kuja kunipima. Unakuja kuniangalia shengesha yangu eh? Unaniangalia kwamba mimi napimika kwa kilo ngapi. Sasa kwa taarifa yako, mume wangu mimi nimemwagia mahabati. Hakuna uchawi wote ambao niliotumia. Na ndio maana tena unaniona tena dukani. Nikupatie kiwalo cha shilingi ngapi? Lakini kwa bahati mbaya viwalo vilivyopo hapa, sijui shogangu kama utaweza kununua. Kwa sababu ni vya gharama. Gauni moja tu naweza nikaanzia shilingi 80,000. Sasa shoga yangu hapo utayaweza? Labda uende kwenye Sagura.
Tunajua mtaa mzima huu wanasemaga kwamba kidogo mama yako apende kukaa na watu, kuna vitu vyake huwaga anavitumia. Sasa nimeviona jamani. Sikiza nikwambie dada, kwa sababu wewe ushafunguliwa duka, Mangungu amenipa mimi 100,000, na kiukweli nilikuwa nimekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wewe, nikwambie asante kwa sababu pia alikuja kwako. Nifanyie basi mpango aweze kunipa hata 1,000,000, kwa sababu 100,000 sasa mimi nitafanya nayo nini? Biashara gani mimi naweza kufanya na 100,000 jamani? Weka kupa gari duka lote hili kweli?
Nilikuambia wewe, kilichokuleta hapa ni kuja kunichokoza. Yaani unamuita mamangu mshirikina na bado unaniambia kwamba mimi nikuombee 1,000,000 itoke wapi? Hiyo 100,000 uliopewa. Tena shukuru Mungu, unatakiwa uende kanisani ukapate kusali. Tena nishukuru sana wewe mwanamke. Hiyo pesa inakutosha kabisa. Naenda kafungue mtaji wa genge na uwe na shukrani. Mtu katoa jasho lake 100,000 akakupatia. Kuna kazi gani ambayo umeifanya wewe? Unataka vikubwa wakati hivyo vidogo vyenyewe hujajua namna gani ya kuweza kuviendeleza. Hebu toka hapa nitolee ushirikina wako hapa.
Jamani, kuna nyigu, nilikuwa nakutafuta bosi wangu. Nisamehe, nilikuwa nimeambiwa na bosi mkubwa naweza kukuletea chakula. Nimepeleka chakula kule kwenye ofisi yako. Jamani, watu wanaishi, ila ofisi ni kubwa aje? Jani ni kubwa kuliko cha Madam Helen. Kila cha Madam Helen utasema ni kijiko kilichochangamka. Labda mtu alitaka kugeuza kibafu hivi, mtu ataka kumgeuza hakuna. Ameweka kuchi, yani vitu vimebabatana pamoja. Lakini wewe namna ambavyo pamemwagika.
Hivi wewe, kwa sababu sikuchukuliaga hatua ndio maana unaweza kufanya kile ambacho unachokitaka wewe. Kwanza nani amekwambia uingie ofisini kwangu bila mimi mwenyewe kuwepo? Ulipeleka chakula. Mimi sikuagiza chakula.
Yawezekana labda kuna mahali pengine uliambiwa upeleke chakula, lakini kwa sababu ya kiherehere chako cha kuchunguza hapa kuna nini, hapa kuna nini, macho yako yamekaa juu kama kobe, ndio maana ukaamua kubeba chakula na kupeleka katika ofisi yangu wakati ulikuwa hujatumwa.
Madam, nisamehe, sio mimi. Unaweza kwenda kwa bosi Isaac, yeye ndo ameniambia nipeleke kile chakula kwako, na nimesikia kwa masikio yangu. Nimemuuliza mara mbili mbili kwa bosi Ramlitha ama kwa bosi Helen, akasema kwa Ramlitha. Unaweza kwenda kumuuliza bosi. Unafikiri mimi ningeweza kuingia tu hivi bosi? Hapana, nimetumwa na mzee Isaac kuweza kuleta chakula, na haya nilikuwa naongea ni katika kukusifia tu. Nimependa namna ambavyo ofisi yako iko kubwa, ya kujitandaza, ya kujitawala, yaani unakaa mwenyewe.
Nitakapofika kwa mzee Isaac akaniambia kwamba hajakuagiza kitu chochote, mimi na wewe tutaonana wabaya. Alafu unajua wakati mwingine mimi najaribu tu kunyamaza ili kuweza kulinda vibarua vyenu, lakini katika mtu ambaye hana adabu hapa ofisini ni pamoja na wewe. Yaani unafikiri kila mtu unaweza kumvamia na kuzungumza vile unavyotaka. Nimeshakwambia angalia mipaka yako mingi. Mimi sio kama hawa wanaokutuma kwa kuwachunguza watu na kumwaga sumu katika kazi za watu. Mimi hakuna mtu ameniajiri hapa. Nadhani kwa sasa huyo ambaye anayekutumaga bosi wako analifahamu hilo. Kwa hiyo chunga sana, kaa mbali na mimi.
Jamani, yaani huu mdomo utakuja kunipeleka mahali pabaya. Mtu amekasirika leo. Huyu dada sijawahi kumwona akiwa amekasirika namna hii. Nimekuwa nikimchezea mara nyingi, lakini alikuwa kasiriki. Haikuwa alipata chuo cha utukujue. Yaani amekasirika kama anataka kunata mtu. Wai, wai, wai. Asitaka niharibia kazi yangu. Itaenda kufanya kazi gani mimi? Hata ya uganga wa kienyeji hawezi kunikubali. Hai.
Mama umeamua tena kurudi huku mjini? Si uliniambia leo unapumzika nyumbani na hautakuja huku mjini?
Yaani Anita, hapa nilipotoka nimetoka kuweza kwenda kumsindikiza mama yake Josephat. Amekuja nyumbani pale, amelia yule mwanamke. Yaani kunaonyesha huko kwenye hekalu lao kuna waka moto. Sikujua kama shida ni kubwa namna hii. Na nilijua hata wakiwa watu wazima waga kunakuwa na amani, lakini huko kwao kuna matatizo, mali zimetawanyika, ni kugombana kila wakati. Mwanangu,
Mbona sielewi mamangu unamaanisha kitu gani? Yaani wao tena. Mama wewe si ulisema kwamba wale wanaishi kwa raha, pesa wanayo, hawana matatizo. Huyo mzee sijui ni mpole, huyo mama ni mstaarabu. Wakati unaniimbia ngonjera za kwenda kuolewa na Josephat mtu asiyejitambua. Imekuwaje tena mamangu? Niulize hivyo. Kwa sababu hiyo ni kama kumrudishia kipa mpira. Nini ambacho kimetokea? Kuna maswaibu gani tena kwa shoga yako huko?
yaani mwanangu, ni bora hata ukwenda kuolewa, maanake shida zilizoko huku sio zile ambazo mimi nilizokuwa naziona. Yaani mwanangu, sisi tunaishi kwa raha kuliko hata wanavyoishi wao. Alright. Mwanangu, eti zile mali zilizokuwepo, sijui dada yake amechukua asilimia 40 na huyo Isaac amechukua asilimia 60. Huko nyumbani hakuna amani, unaambiwa eti huyo mzee alitoka akaenda sijui wapi, hakumwaga mke wake wala watoto hawakujua, alienda kumwaga ule mtoto aliyemlea.
Sasa kwa nini tena mama? Wakati familia ile ni familia ya amani. Au amani imebadilika? Imekuwa tena familia ya vita.
Ndo hicho nachokwambia mwanangu, mimi amani ndokuwa naiona nje, kumbe vitu vilivyoko huko ndani ni tofauti. Ndo hivyo, sijui ni nini ambacho kimetokea sasa. Sijui huyo baba anatembea na huyo mtoto aliyemlea.
Ha? Haiwezekani mama. Angalia msije mkawa mnazungumza vitu ambavyo hamna uhakika navyo. Nyinyi mnasemaje hivyo? Sasa kwani alisafiri na huyo mtoto aliyemlea? Ama alisafiri peke yake?
Mwanangu, mimi naongea kile ambacho kimetoka katika mdomo wa mke wake. Hivyo ndivyo mke wake anavyofikiria. Akusafiri na huyo msichana, alikuwa papo ofisini, lakini tunajuaje kwamba wana mahusiano yanayoendelea? Usimkanie mtu, wewe huwezi kumjua mtu.
Haya, mfanyabiashara mpya, sasa hivi uko nyumbani. Si ulisema kwamba utakuwepo dukani? Hapo umeketi unafanya nini? Mama yangu mazito. Nimefunga mkanda lakini nimeshindwa mama yangu. Nikae dukani naweza? Mama amekuja kunifuata mama yake Maria. Kama unavyomjua yule mama na nywele zake kama sungusungu piwa, kama kichaa mwenda wazimu. Wigi limekaa kama la kumtishia mtoto. Tuachane na hayo mama yangu. Kaja akasema eti baba ana siri ambazo inabidi sisi kama familia tuweze kuzijua.
Na hana muda wa kupoteza na mtu. Yaani mpaka mabomu kashatuandalia. Baba yako ana siri, amebeba siri. Kwa hiyo huyo mwanamke alivyokuja kukueleza wewe, ndo amekueleza kwamba wewe uje uniambie kwamba baba yako ana siri. Huyo baba yako hana mdomo, anashindwa kuniambia mimi kitu chochote ambacho yuko nacho mpaka aweze kwenda kumwambia yule mwanamke ninayemchukia kuliko kitu chochote hapa duniani. Mwanamke ambaye ananitakia mimi mabaya, ananitakia familia yangu mabaya, ananisema kwa majirani huko. Yule mama nimemweka kando na mambo yangu. Sasa huyo baba yako alifikaje mpaka kwa huyo mwanamke kwenda kumwambia? Mama yangu, hebu punguza sukari. Hivyo watoto wapata ukweli. Kwanza mzee yuko wapi? Huyo mwenye siri zake alizozibeba. Unajua tatizo lako mamangu, wewe mkali sana. Labda mzee anaogopa. Unaweza kumvuruga ukamvuranya tena ukamkoroga akawa kama uji. Mamangu, sote tunakujua wewe. Ukiamua mambo yako, yani hapa unaweza ukampiga mtu mpaka katapika mafuta. Yuko wapi huyo mzee? Aje atueleze siri alizokuwa nazo. Lakini mama, naomba sio muda wa kuanza kumpiga mtu. Msiniletee upumbavu. Mimi sisikilizi upumbavu. Huyo baba yako kama na kitu utakuja kunieleza, aje anieleze yeye. Sio aende akatume majirani. Tena mtu ambaye ninayemchukia. Unajua huyo mama amenisababishia maumivu mangapi? Unajua huyo mama anawatakia mabaya mangapi? Lakini hata siku moja mimi sijawahi kumtendea ubaya. Nimekuwa nikimsaidia na watoto wake waweze kupiga hatua. Lakini yeye hilo alioni.